Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Nawakaribisha tujifunze tena kuhusiana na hii parable ya Yesu. Hii parable ya Yesu iko na siri mingi, iko na siri kubwa kuhusiana na jambo ambalo watu wanasema sheria ziliisha. Hii parable, Mungu kuna jambo ambalo anaongelea hapo ndani. Anauliza, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Kwanza tujue mwanamke ni nini? Mwanamke ni nini? Kwa hivyo ningependa tusome Isaya. Ningependa tusome Isaya 54 mstari wake wa 5.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye aitwaye Mungu wa dunia yote.
Haya, kama tumeona kulingana na hilo andiko, Mungu anamaanisha Bwana Israeli ndio mume wako. Yaani Bwana ndio mume wako. Kwa hivyo mwanamke hapa hivi tunaona inaashiria watu fulani. Haiongelei kuhusu mwanamke fulani, ati mwanamke mwanamke wa mwanamke. Tunaanza kufichua hizo siri, tunaanza kutoa hizo siri ambazo ziko katika hizo mafungu mawili, ndio ili tuelewe kama sheria ziliisha ama bado ziko, kwa sababu tuliona kulingana na ile ziko. So hivyo sasa ndio tunaweka nguvu kwa kuonesha amri za Mungu bado ziko. Na hii inaonesha, ndiyo ambayo inaonesha kabisa, kwa sababu Mungu Yesu anaongelea kuhusu hizo amri akitumia njia ya parables. Yaani akitumia njia fiche, ndio ili watu wa Mungu waelewe. Watu wa Mungu wataelewa njia zake. Na tutasoma ili tuendelee kuelewa. Tutasoma kitabu cha Ufunuo 9:19 mstari wake wa 7. Inasema hivi.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Tunaona harusi ya mwanakondoo. Harusi ya mwanakondoo imefika. Na mkewe amefanya nini? Amejiweka tayari. Kwa hivyo ni mke mgani wa Yesu? Hebu vuta hili. Ni mke mgani wa Yesu? Yesu hakuji kuoa nini? Hakuji kuoa mwanadamu? Hapana. Kama Yesu anaitwa Bwana, anaitwa Bwana wa nani? Tunaambiwa ni Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa. Kwa hivyo ni Bwana wangu. Mimi nitakuwa mke wa Yesu? Hapana. Anaongelea kuhusu kanisa. Ukisikia mwanamke pale anaongelea kanisa. Tarudi kwa Luka tena. Luka tena ndio tuweze kuelewa ili andiko. Haya. 18 inauliza. Luka 15 mstari wake wa 8. Tunaendelea tu na hiyo nini? Ili fungu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Shilingi 10. Tuangalie sasa shilingi 10 ni nini? Ndio tuelewe hii shilingi 10. Na tunasema Biblia huwa kila andiko lina maana yake. Ukilichukulia tu hivi hivi juu juu hautaelewa. Kwa hivyo ningependa tuende katika Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake wa 4.
Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza, zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Bwana akanipa.
Okay. Tunaona Mungu alipeana amri zake ngapi? Amri 10. Alipatia nani? Alipatia kanisa lake. Ile amri 10 ndio zilikuwa zinafanya nini? Zinaongoza. Alipatia Musa, Musa aende akafundishe nani?
Wana wa Israeli wakati wenye walikuwa kutoka Misri, kwa sababu walienda utumwani, kwa sababu iko ile sheria walivunja ili waende wapi? Utumwani. Kuna ile sheria walivunja ambayo hii sheria ndio ilifanya wafanye nini? Wafanye yani waende utumwani. Iko ile sheria walivunja, na ndio sasa Mungu anakuja kuwatetea tena ile nini, ile sheria, yani zile amri 10 ambazo hapo hivi zinachukuliwa kama shilingi 10. Kwa nini zinachukuliwa kama shilingi 10? Katika historia ya Wayahudi, ilikuwaga mwanamke akienda kuoleka katika Waisraeli, mwanamke akioleka alikuwa anapewa shilingi 10 za silver. Na hizi shilingi 10 alikuwa anazihifadhi sana, ndio ili siku yenye mtoto wake naye atakuja kuoa, naye ampe hizo shilingi 10. Umeelewa? Najua Yesu akitoa parables, alikuwa anatoa parables kulingana na kile ambacho anaona around. Yesu alikuwa anafunzana akitumia kile kenye kiko around, ndio ili watu wafanye nini? Wapate kuelewa. Kwa hivyo hakuwa anatumia vitu ambazo hazionekani, alikuwa anatumia senye anafundisha kenye kinaonekana hiyo, kinajulikana hiyo area ama kinaonekana hiyo area, ndio anafanya nini? Anatumia mfano. Kwa hivyo wakati yenye alikuwa anafunza hii parables ya shilingi 10, the lost coin, alikuwa anatumia mfano ambao hao watu walikuwa wanafanya nini? Ilikuwa ni utamaduni wao. Ndio maana yake akatumia shilingi 10. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa utamaduni wao. Mwanamke akioleka anapewa shilingi 10 na mama yake ambaye alikuwa afanya nini? Alikuwa ameoleka. Na yeye siku yenye atakuwa na mtoto atazihifadhi hilo hadi siku yenye yule mtoto ataenda kufanya nini? Kuoleka. Akishaoleka anampatia zile shilingi 10. Sasa huyu mwanamke alikuwa amepewa shilingi 10. Na sasa yenye alikuwa na shilingi 10, moja ilifanya nini? Ilipotea. Sasa akashangaa. Je, mtoto wangu ikuja kuoleka, tampatia shilingi 9? Hai. Akaona hapana. Lazima afanye nini? Lazima itafute ndio ili apatie mtoto wake shilingi 10 zikiwa zimekamilika kama vile alipatiwa na mzazi wake. Kwa hivyo ni kitu ilikuwa inaenda ikiachaniwa, ikiachaniwa, ikiachaniwa. Haya, kama tumeelewa hiyo tuendelee. Tunarudi katika Luka hiyo 15 mstari wake wa 8. Tuelewe hizi siri. Hii siri inaongelea. Tumeanza kuelewa inaongelea nini? Tunarudia. Tunarudia 8 mstari wake wa 8, 15 mstari wake wa 8. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Haya, tumejua mwanamke au kuna mwanamke gani? Tumejua mwanamke ni kanisa mwenye shilingi 10. Tumejua shilingi 10 ni amri 10. Akipotewa na moja, tukajua hizi shilingi zilikuwa zinaachianwa kama urithi. Wewe ukipewa udhihifadhi hadi siku yenye utapea mtoto wako, utapewa mtoto wako. Akipotewa na moja, asiwashe taa na okay, kwanza usiwashe taa. Ni mwanamke gani akipotewa na shilingi moja katika zile 10 asiashe taa? Taa, ningependa kujua ni nini taa. Tunaendelea tu tukijifunza taa ni nini na kwa nini taa iwashwe. Katika historia kuna wakati yenye kulikuwa kunaitwa Dark Ages, zama za giza. Zama za giza nini ilifanyikaga? Kuna jambo ambalo lilifanyikaga. Kanisa la Kirumi liliamua kubadilisha sheria za Mungu. Ndio iliyofanya nini? Sasa wakanyang'anya watu nini? Biblia. Ambapo tunajua bila Biblia hawezi jua maneno ya nani? Ya Mungu. Walikuwa wanafanya hivyo ndio waweze kubadilisha nini? Kubadilisha sheria. Na walipobadilisha hizo sheria, waliponyang'anya watu Biblia, ni kweli waliweza kubadilisha sheria. Na kabla sijaenda sana, wacha tudhibitishe hili jambo, kweli walibadilisha sheria. Na kubadilisha siku ya Mungu ambayo Mungu ameagiza katika Kutoka 20 mstari wake wa 8, ambayo hapo ndio kuna muhuri ya Mungu na hapo ndio Mungu anatambulikana Biblia mzima. Hapo tu ndio panatambua Mungu ni muumba, ndio inamtaja kama muumbaji. Kwa hivyo walibadilisha hiyo ndio ili kumuondoa Mungu kama muumbaji na kukataa maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu. Kwa hivyo tumeona mwanamke alipoteza shilingi, akachukua kifagio, akaasha taa. Kwa hivyo that means kulikuwa zama za giza. Kunaitwa zama za giza kwa sababu kulikuwa na nini? Giza ya kiroho. Hakuna mwenye alikuwa na Biblia. Na ungepatikana na Biblia ungeuliwa. Na watu wengi walikufa kwa ajili ya kutetea nini? Ya kutetea imani. Twende. Kwa kutetea imani, tuendelee. Hawa ambao wanaambiwa wakane imani yao. Wakane imani yao. Yaani watu wengi walikufa, na hii ni wakati wa zama za giza. Wakati yenye kulikuwa kuna badilisho hizi sheria 10. Watu wa Mungu walipitia mateso. Mateso mengi sana. Wakachomwa moto. Wakachomwa moto kwa ajili ya kuitetea imani. Wengine wakafunguliwa simba. Najua hizi viwanja zenye mnaona siku hizi zinafanyiwa michezo ya mipira, kitambo zilikuwa zinafanyiwa mambo kama haya. Watu wanaletwa, wanawekwa huko ndani, wanauliwa kwa ajili ya neno la Mungu, wengine wakiwa huko nje wanashangilia. Ambacho nacho hili jambo litajirudia hivi karibuni, inaenda kujirudia kwa watu ambao wanashika amri za Mungu. Wenye wazishike hawana shida. Na ujue hakuna dhambi pasipo amri. Kwa hivyo wenye wamekatana na amri, wamekatana na hakuna dhambi, yani Yesu sio mwenye dhambi, hakuna dhambi kwa hii dunia. Na kama hakuna dhambi basi Yesu anafaa kuwa amerudi. Kwa sababu Yesu anaongojea tushinde dhambi. Tukishashinda dhambi, ndiye afanye nini? Aje achukue ushindi wa dhambi. Tuendelee. Haya, ilikuwa tuangalie taa. Taa, tutasoma Mithali 6:23. 6:23.
Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Okay, tunaona maagizo ya Mungu ni taa. Kwa hivyo bila Biblia hakuna nuru. Kwa sababu maagizo ya Mungu ni nani? Ni taa. Kwa hivyo kunaitwa zama za giza, ile nyakati tunaona huyu mwanamke ameasha taa kwa sababu kulikuwa na giza. Kwa hivyo giza na taa ni maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu. Pia tutasoma Luka. Utasoma Luka 8 mstari wake wa 16.
Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake.
Okay. Na tunaambiwa taa zetu zing'ae. Yaani taa ni matendo. Unaelewa? Kwa hivyo sasa ile wakati hakukuwa na taa, manake neno la Mungu ndio taa, ndio linatugeuza sisi tunakuwa na nuru. Ile wakati zama za giza kunaitwa, si ati ni giza ilikuwa giza ati ni usiku, hapana. Kulikuwa na giza ya kiroho, manake hakuna nini? Hakuna taa. Taa ilikuwa imeondolewa, yaani Biblia ilikuwa imeondolewa. Yaani katika hiyo historia kenye kilikuwa kinafanyika, watu ndio ili wasome Biblia, kulikuwa kunafanyiwa msako kwa manyumba kila mahali. Wenye walikuwa wanahifadhi Biblia wengine walikuwa wanazikanda kwa unga ya chapati, wanaificha huko ndani. Ndio ili wakati yenye kutakuja kufanyiwa kusachiwa, Biblia itapatikana. Juu ungepatikana na Biblia, hukumu ilikuwa kifo. Ndio maana kulikuwa kunaitwa Dark Age. Na hapo hivyo ndio sheria zilibadilishwa na Warumi, wakaondoa siku ya saba ya Mungu ya kweli, wakaiweka siku ya kwanza ya juu. Na katika Biblia yote kuanzia Genesis to Revelation, hutapata mahali Mungu alibadilisha siku ya kuabudu. Tena Mungu anasema yeye sio kigeugeu, ati abadilishe mambo. Haya, tuendelee. Tunarudi katika hiyo Luka 15 mstari wake wa 8. Tuendelee. Hii tuielewe. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja ashiwashe taa? Taa tumeona ni neno la Mungu. Kwa hivyo ni kuchukua Biblia, kusoma neno la Mungu. Yeah? Tumeona wakati yenye yule mwanamke, tuliona mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo tunaona wakati yenye kanisa lilinyang'anywa Biblia, kulikuwa na giza. Sasa wakati yenye waliona kuna kitu inaendelea ambapo akieleweki, Walitafuta njia ya kupata maandiko, na Mungu hawezi acha watu wake hivyo. Kwa hivyo lazima atarudishia nini? Nuru. Sasa ndio akaasha taa. Sasa ndio mwanamke hapa hivi tunaambiwa, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiwashe taa na kufagia? Kufagia sasa. Kufagia ni kuondoa mafundisho mabaya kama hayo hivyo ya kusema sheria ziliisha. Kufagia ni kuondoa uchafu. Uchafu ulikuwa mgani ile wakati? Kwanza ili tujue kufagia, tunaona hapo mwanamke amefagia. Wacha kwanza tuangalie kwa Biblia tujue kufagia ni inachukua eneo gani, yaani inamaanisha nini? Utasoma Ufunuo 16:13, mstari wake wa 13, 16 mstari wake wa 13, Ufunuo.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Okay, tunaona roho tatu za uchafu. Kwa hivyo that means uchafu, na tunaona ni nabii anatoa hizo roho tatu za uchafu. Kwa hivyo tunaona mafundisho mabaya ndio roho nini? Ndio uchafu, mafundisho mapotovu ambayo itokana na Biblia. Kwa sababu kama mtu akikwambia sheria ziliisha na anafaa atoe kwa Biblia. Kweli Yesu alisema sheria na kama alisema, mbona arudie kitu kama hii? Na mbona aseme hakuja kumaliza sheria bali alikuja kuzitia nguvu? Mbona Yesu aseme maneno kama hayo? Kwa hivyo tukisema sheria zilisha msalabani na haya, tutafanya Yesu muongo. Tutafanya Yesu muongo. Juu Yesu anasema hata dunia ishe, katika Torati hakuna hata nini, hata chembe moja, hata dot haitaondoka. Kwa hivyo tunafaa kujua sheria za Mungu ziko. Na ningependa kama hujaangalia video hiyo ya kwanza yenye nilitoa, urudie hiyo, uanzie na hiyo ndio ili uconnect na hii. Ndio ili tuendelee vizuri. Utakuja kuelewa kenye naongelea hapa hivi, itakuwa rahisi. Kwa hivyo tumeona roho chafu za uchafu. Kwa hivyo mafundisho mabaya ndio uchafu. Kwa hivyo yule mwanamke wakati yenye aliasha taa akaanza kufagia, lazima angefagia atoe nini? Uchafu wote. Ili afanye nini? Ili apate ile shilingi 10. Angeipata manake ilikuwa imefichwa nini? Na mafundisho mabaya, yani ilikuwa imefichwa na uchafu. Uchafu ambao ni mafundisho machafu. Haya, tuendelee. Tarudi tu kwa hiyo Luka 15 mstari wake wa 20. Kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiwashe taa na kufagia nyumba? Nyumba kama vile tunajua, nyumba inasimamia nini? Inasimamia watu wa Mungu. Kama unasikia nyumba ya Israeli. Yesu anasema sikutumwa kwa nini, kwa mataifa bali kwa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo nyumba inasimamia, katika hili fungu inasimamia watakatifu wa Mungu ambao wamekubali kuenenda na nini? Wamekubali kuenenda na maandiko. Haya, taendelea tena na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii. Kutafuta kwa nini? Kwa bidii. Tuangalie kutafuta inamaanisha nini. Kwa hivyo ningependa tusome Ufunuo 22 mstari wake wa 11. Tuzidi kuelewa zaidi. Tuzidi kuelewa. Hili ni jambo rahisi sana na ndogo, lakini jambo kubwa sana inaweza fanya mtu akose uzima wa milele. Maana kama hatutajua mipangilio ya Mungu na vile Mungu, najua usipojua vile Mungu anataka, hauwezi kuepuka shetani na hauwezi kufanya kile Mungu anataka. Haya, kwa hivyo sasa tunaenda tunasoma Ufunuo 22 mstari wake wa 11. 22 mstari wake wa 11, kitabu cha Ufunuo.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Unaona hapa Mungu anasema aliye mchafu na azidi kuwa fanya nini? Akuwe mchafu. Kwa hivyo unaona ule mwanamke senye alikuwa anafagia nyumba alikuwa anatoa uchafu. Kwa hivyo lazima utoe uchafu ili ufanye nini? Uwe msafi. Na kutoa uchafu ni kutoa mapokeo, yani mafundisho ya uongo ambayo imeletwa na watu ambao si ya kweli, ambao anasema sheria za Mungu ziliisha. Sheria za Mungu hazijaisha. Na hiyo ndio tabia ya Mungu. Kwa hivyo ukikataa sheria za Mungu umekataa tabia ya Mungu. Kwa sababu kulingana na ile video ya kwanza tumeona Mungu hakumpatia Musa atiandike. Mungu aliandika ndio akapatia Musa aletee watu. Hiyo ni sheria yake, iguzwe na mtu mwingine. Yeye ndiye anafaa kufanya nini? Yeye ndiye anaandika juni yake. Hataki ati mtu aseme hapana, hiyo ni sheria ya Musa, hapana. Wenye wanasema sheria ya Musa wanakosea sana. Na ningependa watu waangalie kwa hiyo nini? Hiyo video ya kwanza, sheria za Mungu. Sheria ziliisha ama ziko? Itakuwa ya kitu cha maana sana. Kwa hivyo tutaendelea. Haya, tutasoma tujue tunaona acha turudie, tarudi katika Luka 15 mstari wake wa 8. Tutaanzia tu mwanzo tu. Na tutaanzia hiyo 8. Au kuna mwanamke gani? Mwanamke tumeona ni kanisa mwenye shilingi 10, shilingi 10 tumeona ni amri 10. Akipotewa na moja asiwashe taa. Tukaona kupotewa na moja, mwanamke wa Kiyahudi ama Waisraeli walikuwa na mtindo fulani ambao tumeangalia, ambao unaelezea vile walikuwa wanafanya kuachiana hizi shilingi 10. Ndio maana Mungu anatumia, Yesu anatumia ule mfano. Haya, asiwashe taa. Taa tumeona ni neno la Mungu, kusoma. Haya, na kufagia nyumba. Tumeona kufagia nyumba ni kuondoa mapokeo ama mafundisho mabaya, mafundisho ya uongo, na kutafuta kwa bidii. Kwa hivyo kutafuta kwa bidii, kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii. Kutafuta kwa bidii maana yake nini? Tasoma First Peter 1 mstari wake wa 10.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Tunaona nabii walitafuta tafuta, walikuwa wanatafuta wapi? Kwa maandiko. Unasoma huku, unasoma huku, unasoma huku, unaunganisha, unapata nini? Unapata jibu. Some pia andiko lingine la Methali 25 mstari wake wa 2.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Tunaona kazi ya Mungu ni kuficha jambo katika Biblia. Nao watu wa Mungu wenye wanapenda ukweli, kazi yao ni kutafuta katika hiyo Biblia. Biblia lazima uchimbe ndani ndio ili uelewe neno la Mungu. Lazima uchimbe ndani. Na si ati uchimbe ndani wewe mwenyewe, hapana. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie, akufunulie siri zake. Kama unapenda ukweli, naambie Mungu nataka kujua ukweli wako. Na Mungu nataka unisaidie moyo wangu kama ufanye moyo wangu kuwa mwepesi, ndio ili wakuweza kukubali na kujua neno lako. Mungu atakusaidia. Mungu aje acha mtu mwenye anataka nini? Anataka kujua ukweli, lakini watu watapotea wengi kwa sababu ya kusema mimi nimefika. Hata mimi sijafika, mimi huwa naomba Mungu anifunulie mambo mengi. Najua watu wanaona tu Biblia ni kusoma tu na kwenda kanisani, hiyo imetosha. Unahitaji kujua kuna siri mingi sana ziko kwa Biblia, siri mingi. Na utajaribu tu kuziangalia angalia hapa.
Katika YouTube kwa hii channel. Tusaidiane kufunguka macho. Tusaidiane kufunguka macho, manake shetani hana shida na mtu kwenda kanisani, hana shida na kufanya chochote, hana shida na mtu kusoma Biblia. Ako na shida na mtu wa kujua ukweli. Kujua ukweli. Manake ndio makanisa mengi yamejaa ya uongo. Kwa sababu watu wamefanya nini? Kwa sababu watu wamekataa kufuata na kuomba Mungu wisdom, yani ukweli. Kwa sababu sasa tutasoma hii Biblia uijue bila Roho wa Mungu, bila Mungu kukusaidia, kutuma malaika wake wakufundishe. Hautaijua hata usome aje. Hii Biblia ni ngumu kwa mtu ambaye aombi Mungu. Mungu ndio waka anafunuliana. Ni ngumu sana kwa mtu mwenye ana Roho wa Mungu. Ati ukisoma kama wewe hautaweza. Utaisoma tu kama novel na hutajua siri zenye ziko ndani ya hiyo kitu. Kila verse inakuwa imebeba siri mingi sana. Na ndio unaona kila verse imewekwa nini? Na namba. Kila moja inajitegemea. Kila moja inajitegemea. Ndio ili usome huku, usome huku, usome huku uelewe. Verse moja inatosha. Unafaa uielewe hiyo verse moja. Si ati usome mingi. Yes, kusoma unaweza soma yote uelewe, lakini ni vizuri kila verse unaielewa maana yake na kiundani wake. Kwa mfano kama hii yenye tunasoma. Tunaona iko na siri mingi ndani. Vitu kama hizo ndio zitatuokoa tujue nia za shetani na tujue mipango miovu ya nani? Ya mwovu shetani. Sasa tunaona kuna amri ambayo ilifanya nini? Ilipotea, ambayo watu wanaga haja nayo. Tunaona katika hii kutafuta tafuta ndio walikuja wakagundua, ala, kumbe sabato ya Mungu ya kweli bado iko. Kumbe Mungu hakuondoa. Ni mipango ya shetani atoe sabato ya Mungu ndio ili akuje eke yake, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ambayo ndio siku ya kwanza ya juma. Mungu hajaibadilisha. Na Mungu anasema yani tangu nini dunia iishe, hiki kitabu, hata dunia iishe, hiki kitabu cha Torati, na Torati ndio imebeba sheria za Mungu, hata nukta, yani hata kadot hakataondoka. Kama alisema hakataondoka, kama alisema hakataondoka akadot, yani hakuna neno litaondolewa hapo. Mbona watu basi wanasema ni nini ilibadilishwa? Kwani Mungu amekuwa kigeugeu? Ama mnataka, ama wenye wanasema alibadilisha, that means Mungu waga anasahau na mambo, hajui future. Hajui future. That means hajui future, watu watakuja wakuja igeuke. Haiko hivyo. Na tuangalie sana Mungu atubariki na wisdom na kufuata maagizo. Amri za Mungu hazijaisha. Na kulingana na ile fundisho ambayo tulisoma katika hiyo video nyingine, tuliona mtu akiacha sheria moja ameacha zo, Mungu anakuhesabu kama mvunja sheria. Na ujue sheria hizo ndio tutakazopimwa nazo mbinguni. Hizo ndizo tutakazopimwa, hizo 10 ndio tutakazopimwa nazo. Kama zilisha utasema zilisha. Unaona hakuna, hutakuwa na kitu ya kupimwa nayo. Utaambiwa tu enda kwenye ulichagua na huko ni motoni, manake hakuna kitu ya kupima, ulikataa. Hakuna kitu. Hata sasa ukichukuliwa upelekwe kotini, kenye kitakupima ni sheria za Kenya. Ukipatikana hujavunja hiyo sheria unaachiliwa, kwa sababu iko mtu anaweza kuja akushike akwambie, ama polisi akwambie umevunja sheria. Ukienda kule ipatikane ile sheria kulingana na vile inaagiza, sio venye huyu anasema umeivunja. Kwa hivyo ile njia yenye ulitumia huku ivunja, lakini ukienda kule kotini upatikane ulivunja, ndio utachukuliwa tu. Lakini sasa kama ulikataa hizo sheria, tunaona tu wewe ni mvunja sheria, ushavunja. Kwa sababu kama inasema usizini, kama unasema hakuna sheria utakuwa ukizini tu. Naelewa? Kama inasema usikuwe na Mungu mwingine, utakuwa na miungu tu. Na ujue katika mambo ya miungu, kwanza hiyo ni topic moja inakuwa refu sana. Mungu si ati lazima uchukue kitu uabudu, hapana. Kile unapenda zaidi kuliko Mungu aliye juu, huyo ndio Mungu wako. Kile unapenda zaidi kuliko Mungu, hiyo ndio umeweka number 1. Mungu ndiye anafaa kuwe number 1. Kwa hivyo hili andiko la Luka, hii parable ya Yesu anajaribu kuoneshana amri za Mungu bado ziko na zitakuwa hadi kurudi kwake. Amina, amina.